Ndugu wanahabari, nimeomba kukutana nanyi ili kupitia kwenu niweze kutoa taarifa kwa umma kuhusu zoezi la kuchagua wanafunzi ambao wanapaswa kujiunga na kidato cha tano na vyuo vya elimu na mafunzo ya ufundi kwa mwaka 2021. Kwa hiyo niruhusuni tu nitoe taarifa yangu kama ifuatavyo. Ni kwamba napenda kutoa taarifa kuwa serikali imekamilisha zoezi la kuchambua na kuchagua wanafunzi wa kujiunga na kidato cha tano katika shule za sekondari za serikali na vyuo vya elimu na mafunzo ya ufundi kwa mwaka 2021, na zoezi hili limekamilika, na nimshukuru sana Katibu Mkuu pamoja na timu yake kwa kufanikisha kukamilika kwa zoezi hili. Na zoezi hili limefanyika kwa kuzingatia takwimu za matokeo ya wanafunzi waliofanya mtihani au watahiniwa wa kidato cha nne mwaka 2020 kutoka Tanzania bara. Kwa hiyo baada ya Baraza la Mitihani la Taifa lilipotoa matokeo ya mitihani ya kidato cha sisi tume la kwanza hadi la tatu walikuwa 155,400 na wavulana 86,329, sawa na asilimia 35.06 ya watahiniwa waliofanya mitihani ya kumaliza kidato cha nne mwaka 2020. Waliofanya mtihani wa kumaliza kidato cha nne mwaka 2020 wakiwa chini ya taasisi ya elimu ya watu wazima ambao wamefaulu kwa daraja la kwanza hadi la tatu ni 479, wakiwemo wasichana 289 na wavulana 190. Ndugu wanahabari, wanafunzi waliokidhi vigezo na ambao wana sifa za msingi za kuchaguliwa kujiunga na kidato cha tano na vyuo vya elimu na mafunzo ya ufundi kwa mwaka 2021 ni wanafunzi 148,127. Kwa hiyo mtaangalia, tulisema waliopata daraja la kwanza hadi la tatu walikuwa ni 153,464. Kwa hiyo baada ya kufanya uchambuzi ambao wamekidhi vigezo na wana sifa za msingi za kuchaguliwa kujiunga na kidato cha tano na vyuo vya elimu na mafunzo ya ufundi ni 148,127, ambapo tukiangalia wasichana ni 63,878 na wavulana 84,249, sawa na asilimia 33.84 ya wanafunzi waliofanya mtihani wa kidato cha nne mwaka 2020. Idadi hiyo ya wanafunzi wenye sifa pia imejumuisha wanafunzi wenye mahitaji maalumu 288, wakiwemo wasichana 123 na wavulana 165. Lakini aidha tunao watahiniwa wa kujitegemea waliofanya mtihani wakiwa chini ya taasisi ya elimu ya watu wazima 287, ambapo wasichana ni 149 na wavulana ni 138. Ndugu wanahabari, wanafunzi waliochaguliwa kujiunga na kidato cha tano na vyuo vya elimu na mafunzo ya ufundi kwa mwaka huu 2021 ni kutoka shule za serikali, zisizo za serikali, watahiniwa wa kujitegemea waliofanya mtihani wakiwa chini ya taasisi ya elimu ya watu wazima. Lakini pia tumeangalia wanafunzi waliosoma nje ya nchi ambao matokeo yao yamefanyiwa ulinganifu wa Baraza la Mitihani Tanzania NECTA. Kwa hiyo jumla ya wanafunzi 87,663, wakiwemo wasichana 41,885 na wavulana 45,778, sawa na asilimia 59.18 ya wenye sifa wamechaguliwa katika shule 476 za serikali zikiwemo shule mpya 42. Kati yao wanafunzi wenye mahitaji maalumu walikuwa 288, wakiwemo wasichana 123 na wavulana 165, sawa na asilimia 100 ya wanafunzi wenye mahitaji maalumu waliokuwa na sifa za kujiunga na kidato cha tano. Kwa Kwa maana nyingine, wanafunzi wenye mahitaji maalum wote ambao wamefaulu kidato cha nne na kukidhi vigezo tumewapangia kuendelea na elimu ya kidato cha tano. Kati ya wanafunzi waliochaguliwa kujiunga na kidato cha tano, wanafunzi 41,504 wakiwemo wasichana 17,646 na wavulana 23,858 sawa na asilimia 47.34 watajiunga kusoma tahasusi za sayansi na hisabati. Kwa maana nyingine, wale ambao tumewapangia kidato cha tano, katika kila watoto 100 ambao tumewapangia kuendelea na kidato cha tano, 47 watasoma tahasusi za hisabati na sayansi, na wanafunzi 46,159 wakiwemo wasichana 24,239 na wavulana 21,920 sawa na asilimia 52 wamechaguliwa kusoma tahasusi za masomo ya sanaa na biashara. Na hili ninachotaka kusema, tunajitahidi kuweka au kupeleka watoto wengi wa wanafunzi wengi kusoma masomo ya sayansi. Kwa hiyo kati ambao tumewapangia kidato cha tano, mtaona katika kila 147 wataenda kusoma tahasusi za hisabati na sayansi, na wanafunzi 52 au 53 watasoma tahasusi za masomo ya sanaa na biashara.